Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Bwana Yusuf Diwani amekuja na jambo baya sana. Mimi nilihisi akija kujibu atanijibu katika hutuba yangu masala ya fi, kwamba atanipinga kwamba aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu. Nikadhani atakuja na majibu hayo. Yeye akashikilia huku kwa Tabari, akang'ania huko huko, alafu akabaki huko huko, alafu akaja akataja mambo ya At-Tabari rahimahullahu ta'ala na maneno ya Jaria kwamba nitakuja kumpopotoa katika hadithi hii, lakini hakupopotoa mpaka leo. Tumsubirie majibu yake, hajayaleta. Kwa hiyo majibu ya fi samaa hajayaleta, bali yeye akanigamiza mimi kwamba sijui maana ya samaa. Mimi niliwasomea maneno siku ile ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala kuhusu as-samaa, kwamba as-samaa, je, lazima ukiona samaa ni mbingu? Sasa Sheikh Yusuf Diwani amekariri, kuna kisa wao wanakitaja watu, kisa cha kipofu, kwamba kipofu mmoja siku moja Allah alimpa macho, akamfungua macho yake. Alipofungua macho yake akaona punda, alafu macho yakarudi akajifunga. Kwa hiyo alipomuona punda bwana yule, watu wakikaa maskani wakaanza kuzungumzia wanyama wakubwa. Ah, unajua tembo mkubwa bana, tembo mkubwa sana. Sema ah, hawezi kulingana na punda bana. Kila wakizungumza wanyama wakubwa yeye akumbuka punda, sababu ndiye aliyemuona peke yake. Sasa bwana huyu Diwani ni kama huyo kipofu. Alipoona as-samaa ni mbingu akakariri hivyo hivyo kwamba kila samaa inapokuja maana yake ni mbingu. Tukamwambia hivi, hii kwenye aamintum man fi samaa maana yake ni ala samaa. Hivyo ndivyo alivyosema Imamu Tabari katika tafsiri yake, alisema am amintum man fi samaa, akasema huwa Allah. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake Al-Ibana katika mlango unaosema babu dhikri istiwa'i Allah ta'ala ala al-arsh, asema fas-samawati fawqaha al-arsh, mbingu juu yake kuna arsh. Falamma kana al-arshu fawqa as-samawat, wakati ilipokuwa arsh iko juu ya mbingu, qal, akasema Allah, aamintum man fi samaa, hivi mnajiaminisha na yule aliye juu? Li'annahu mustawin ala al-arsh alladhi fawqa as-samawat, kwa sababu Allah amelingana sawa juu ya arsh ambayo iko juu ya mbingu. Wa kullu ma ala fahuwa samaa, na kila kilichoenda juu hicho ni samaa. Kwa mujibu wa Waarabu inategemea na siyaqul kalam, ule mchungo na mtiririko wa maneno. Kuna maneno yakija haikubali hiyo mbingu unayokusudia wewe bwana Diwani. Hilo la kwanza. Kwa hiyo fa kullu ma ala fahuwa samaa, kila kilichoenda juu hicho ni samaa. Wal arshu a'la samawat, na arshi ndio ya juu kuliko mbingu zote. Walaisa idha qala, na haikuwa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala aamintum man fi samaa, yani jamia samawat, kwamba Allah anakusudia mbingu zote. Wa innama arada al-arsha alladhi huwa a'la samawat, hakika hapana vingine, yeye anakusudia arshi ambayo iko juu ya mbingu saba, mbingu zote. Kwa hiyo bwana Diwani aje apapatue hapa, kama anavyosema nitapopotoa popotoa hapa maneno ya Abul Hasan alifariki mwaka 324, kwamba sisi tukisema samaa tukasema juu, kwa sababu anasema wao sema juu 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 juu, kila mara asema hivyo juu juu, kuna nini huko? Simseme tu mbinguni. Sasa sisi tuwategemea hawa waliotangulia katika Kiarabu, waliotangulia katika maarifa. Hayo inatakiwa ayafahamu bwana huyu Yusufu Diwani.